Nenda kafanye kama nilivyokuelekeza. Hakikisha wote wawili unawaleta hapa, lakini usifanye kama alivyofanya mwenzako. Unaweza ukaenda.
Baby. Hey, my baby. Mbona uko na mawazo sana? Tatizo nini?
Nilikuomba hela kumpeleka mama hospitali, lakini naona upo kimya.
Sofu, leo jioni nitakupatia.
Basi sawa, ngoja mimi niende.
Sawa. Sijui nafanyaje. Sina kazi, sielewi nitapata wapi pesa, ingali nimeshaahidi. Ngoja nitoke nikapambanie habari ya pesa.
Hapa ndo nyumbani kwake, na kazi yangu itaanzia hapa hapa.
Dada. Dada. Dada, dada. Tatizo nini dada?
Mguu.
Mguu umefanya nini?
Mguu unaniuma tu ghafla.
Umedondoka nini?
Mimi sielewi kakaangu.
Sio nakusaidiaje hapa? Maana sina uwezo wa kipesa hapa. Ila nyumbani kwangu sio mbali. Tunaweza tukaenda, kuna dawa ya kuchua pale. Ila jitahidi kidogo basi.
Nisaidie kakaangu.
Embu jitahidi kidogo. Jitahidi, sawa. Sio mbali, sio mbali.
Oza. Sasa hivi mwanangu umebadilika sana mwanangu.
Kwa nini?
Maskani unakuja diwani yani siku moja moja. Alafu kama hivyo ukija sigara, yani sigara yako moja tu wakati tu masala hapa kijiweni ni kama hivyo inabidi tubebane sigara 5 10, umeona? Na mimi nipo hapo tunavuta wote. Ila umekuja nayo hiyo moja sijui nataka kuvutana nani, yani kama hivyo umekaa mwenyewe kinyonge hapo. Watu tupo wawili hapo. Hizo hayo maisha dharau. Hiyo inakuwa kama uchoyo yani. Watu kama masela tupo kijiweni. Umeona? Watu maisha dharau.
Poa, sikiliza. Poa bi mkubwa wako si ndo alokuja hapa mwanangu. Anakuja hapa anatupigia makelele si maskani hapa. Kwamba wewe unaumwa. Mwanangu angalia. Tutakukosa mwanangu. Hizi tuachie sisi. Sisi tulizianza tokea tumboni kwa wazazi wetu. Tunavutishwa hivi.
Sikia. Bi mkubwa sana kaa juu pale hapa si maskani. Hapa maskani tupo masela pekee yetu. Bi mkubwa unaona mgoba bi mkubwa wangu. Yule bi mkubwa wangu mimi. Wewe nipo wewe njoo nazo afu uone sasa kama atakupokea. Ile siku katukuta pale mtaani hapa maskani. Umeona hapa maskani. Wewe unaogopa nini?
Sikiliza mwanangu, tuachane na hizo habari. Wewe unaumwa mwanangu. Usitake tukupoteze ujue mwanangu. Wewe mwanangu saa, mwanangu sana. Yaani usitake tukupoteze. Sikiliza.
Hata kama sio hivyo, sasa hivi unafeli sana mwanangu.
Sikiliza sasa mwanetu. Unamjua mwanetu Duchu yule? Duchu umjui Duchu yule mwanetu?
Hapo juu hapo kwa bibi nani sijui.
Mshikaji fulani tu hivi anajifanya anajishaua shaua mademu nini wanamshobokea. Umempata sasa? Ah. Sikiliza sasa nikwambie mwanangu. Juzi kati hapo natoka kijiweni mwanangu hapa hapa maskani, naingia utawala wake. Napishana mwanangu, napishana naye mwanangu ana mtoto mwanangu. Mtoto mweupe.
Mtoto?
Mtoto mweupe, mtoto hujui.
Mtoto kwa wewe sasa hivi kaoa mwanangu.
Sio kaoa, mchumba.
Hapo ndo nimekuelewa. Kumbe sasa hivi anamiliki mtoto ofe.
Mtoto mweupe mwanangu, mtoto ule nimemtamani kinoma mwanangu, mademu wanavyomshobokea. Oh, nachukia mwanangu. Sasa sikiliza mwanangu, yani pale ule mtoto.
Nielekeze kwanza, nielekeze vizuri.
Oa. Pale afe kipa, afe beki. Lazima na sisi tuforce kwa sababu mwanangu napita pale mwanangu. Mtoto mwanangu nachungulia dirishani mwanangu. Nachungulia sio kuchungulia hivi, kuchungulia hivi uweze mwanangu, si unajua? Na yani naegesha sikio langu mwanangu, nasikia kelele si. Nini baba, kuna msiba, kuna kilio mwandani. Yaani humu tu babake.
Mbona kafika mbali sasa?
Ninapokuambia mjomba wangu sio poa. Sio poa. Yaani yule pale sikiliza. Yule pale. Afe kipa, afe beki. Kila demu ambaye tunamuona lazima tutoke naye. Si unanielewa? Yaani ndio hivyo yani.
Kwa hiyo sasa hivi amekuwa blind au vipi? Sema sikiliza sasa. Wewe mwanangu sana. Wewe usiumie. Sisi tunagawana majengo ya serikali.
Au vipi?
Tunamteka yule mtoto. Unakula huku, mimi nakula huku. Au vipi? Lazima tumkomeshe. Yeye anafanya brand kubwa sasa hivi, amepanda juu, matai ya juu. Sisi tubaki chini tumekaa hapa kinyonge nyonge sana, tunafuta feki kama hivyo. Huo utoto, huo unyonge.
Sikiliza mwanangu, sikiliza. Tulia nikupe michapo mwanangu. Sikiliza mwanangu.